Ushindi huu wa leo, nini kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki wenzio wa Yanga?
Mimi nachowaambia mashabiki wenzangu, kwanza wananihuzunisha. Hii ni timu ya kwetu sote. Sasa kama inatokea matokeo yanakuwa labda sare au umefungwa alafu nasusa kuja uwanjani, kwa kweli unakuwa unaitendea sio haki klabu yako, kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Hata ifanye matokeo kiasi gani, lakini kuja uwanjani tusikose. Tuje uwanjani tuisapoti timu. Kama unavyojua shabiki ni namba 12 na timu bila shabiki ni sawa sana kuvaa shati ambalo lina vifungo. Kwa hususa sio kawaida, mtoto wako akinyea mkono ina maana utaukata mkono. Tuendelee kuisapoti timu. Kwa hawa sasa mimi naweza nikachukulia kwamba ni wale mashabiki ambao wanakuja yani kwa kudonyoa donyoa mechi na ambao wale wanaitwa, mimi naweza kusema wale mashabiki maandazi, yani leo yupo kesho hayupo. Lakini mashabiki kama sisi timu hata ifanyeje, na kwanza inategemeana na mechi yenyewe imekuwaje. Mechi zenyewe za marefu afu nasusa kuja uwanjani wananihuzunisha kusema kweli.
Wananchi huwezi kususa, huwezi kususa.
Yani hawa wanachokifanya sasa, yani wanachokifanya ndivyo sivyo. Hii ni timu ya kwetu wote, tuje uwanjani hata iweje, hata na kufa huwezi kufa mtu, au ukiona umekufa ulikuwa na ugonjwa wako, huwezi kufa.
Yanga yetu, Yanga yetu mpaka ituue.
Sasa mimi nachoshukuru, sikiliza, mimi ninachowaomba TFF, hawa wanalazimisha, wanawatuma malazimeni pamoja na hawa marefari, Yanga iweze kuboronga, yani iweze kutoa sare au ifungwe. Mimi nawaambia Yanga labda wamejitahidi mpaka kamasi ambayo tunacheza nayo linawatoka. Yanga ifungwe ni sare, na sare zenyewe ni za marefari pamoja na TFF na bodi ya ligi, hatuna imani nayo. Sasa hao wanachokitaka ni nini? Wanataka kwamba labda ikitokea vurugu vurugu tung'oe viti kama walivyoong'oa wao. Sisi timu ya wananchi, hii nchi ya kwetu sisi hatuwezi kuibomoa nchi yetu, lazima tuendelee kuijenga nani nchi yetu, hatuwezi kung'oa kiti hata siku moja. Sasa tunaambia inyeshe mvua, liwake jua, yaje mafuriko, ubingwa ni lazima. Yani hawa ni sawa, yani ni sawa na mwanaume atachelewa kula tu, lakini kula kuku sio mpaka mashabiki tuanze kutaharuki kama juzi. Mambo yanavyotokea kama tulivyolalamika Mbeya kule. Yani wao litakuwa sasa wewe wa kwanza kulalamika kuliko, yani sisi tufate, watoe wapaze sauti waone aibu kama walivyoona aibu wao leo. Marefari wa leo wapongezwe, marefari wa leo walikuwa vizuri. Yaani hao wapongeze, lakini wale waliochezesha mechi ya Kigera wale hata mbinguni hawaendi. Na mimi ningekuwa na kitabu ningewasomea dua wale waalishe mwezi mzima. Wale sio marefari wale.
Hilo limepita,
Yaani mimi nimekwambia wale ndio maana yachaguliwa hata kwenda kwenye mechi za nani za AFCON sijui chani huko. Kwa sababu penalty mbili unatunyima. Hivi wewe umetumwa na nani kwanza wewe?
hilo limepita, hilo limepita.
Hivi wewe umetumwa na nani? Penalty mbili Mbeya kule. Mbeya wametunyima tena penalty.
Kwanza umekuwa na system ya kusema marefa marefa. Leo marefa ipo vipi hapo?
Leo marefu wamechezesha fair. Leo wamechezesha fair. Wamejitahidi kiasi fulani. Naona kiasi fulani ile hali ile ya wanayanga kuamka. Unajua wanayanga wengi walikuwa wamelala. Na mimi mwenyewe nikiwepo, sawa. Kwa ile hali ya wanayanga kuamka imesababisha marefu wameanza kuzirudia zile sheria 17. Japo wanatumwa tumwa, sawa? Japo sio kama ndo wameacha, wanatumwa. Na ninachokijua mimi, hii mechi ya leo tumeshinda. Sijajua hapo katikati kama kuna FA au kuna nini. Watatuzuga na mechi ya Coast. Kama hakuna FA, watatuzuga na mechi ya Coast. Si unanielewa ninachokizungumza? Leo tumeshinda na Mtibwa. Mechi inayofuata ya nini? Ya Coast. Watatuzuga mechi ya Coast. Watataka kuja kutua mechi ya Polisi Moshi. Sasa mimi naomba viongozi wa Yanga, nachoomba mashabiki tuamke. Tumeshinda mechi ya Mtibwa leo, mechi inayofuata kama nisikosei kama ni ya Coast, watatuzuga hiyo mechi na yenyewe tutashinda. Vyovyote vile tutashinda. Ila wanataka kutua mechi ya nini? Mechi ya Polisi Moshi. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wakiongozwa na management zote, engineer, mwenyekiti na wadhamini wetu, waanze kuziangalia mechi zetu zinazokuja. Tujue tunafanyaje, kama ni dua, kama ni nini, kama ni nini, kama ni nini. Hii tumemaliza, tusilale. Sawa? Hii tumemaliza, tusilale. Mechi inayokuja wenzetu ndo wanazicheza. Sisi tumemaliza hapa, lakini wenzetu wanazicheza mechi zetu. Yaani sisi leo tunalala, lakini wenzetu mechi zetu zinazokuja wanazicheza.
Wanacheza yani kivipi?
Wewe nao unakuwa mgeni na mambo ya mjini hapa wewe ndugu yangu wewe. Wewe umri huo mjini upajui hapa.
Ungetuelezea kidogo, kuna mashabiki wa Yanga ambao hawafahamu.
Wanazicheza, wanazicheza kama walivyocheza mechi ya biashara. Kama walivyocheza mechi ya biashara, mechi ya biashara si muamala umesoma pale. Mtu funge goli moja basi shughuli imeisha. Yule mchezaji wa biashara yuko yeye na yeye Manula akakosa goli. Wewe unaona ile kitu? Yeye na kipa akakosa goli anajipigisha huko afu analalamika. Kwa hiyo sisi na viongozi wetu tunachowaomba, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, wachezeshe mechi zetu tushinde kwa halali.
Tulalamike, tupaze sauti. Si tusiogope kuwekwa ndani, tusiogope kufungiwa, tusiogope kitu chochote. Kama umemfungia Bumbuli, watufungie wananchi wote. Sisi tuko tayari. Mimi refa akizingua mimi nadili naye, sikatai.
Kiwango cha Fiston Abdulrazak leo.
Mimi niliwaambia watu, niliwaambia sawa. Niliwaambia watu kwamba Fiston ni mtu mzuri. Sawa, kama alivyosema Saido, Fiston ni kila. Kwa hiyo ilichokuwa natakiwa ni watu kuwa na subira. Unaona umilikaji wake wa mpira, unaona pasi zake, unaona umaliziaji wake. Ni mtu mzuri. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wa Yanga, tusizungumzie timu zingine wala tusiangalie propaganda zingine za mtu aina yoyote. Kwa sababu kuna watu leo wanakuwa wanawasumbua mashabiki wa Yanga, akiona kitu kidogo anakusumbua kwenye group. Akiona kitu kidogo anakusumbua kwenye simu. Oya, mzee Jeneza, si kuna issue gani nimesikia, si mjinga fulani kazungumza, si fulani fulani anaizungumzia timu yetu. Sisi tuzungumzie timu yetu. Huyo mtu mwingine kama anawashwa kuzungumzia timu yetu, sisi tuachane naye. Si unanielewa? Mimi nachoomba mashabiki wa Yanga, tuzungumzie timu yetu. Huyo mtu mwingine kama anazungumzia timu yetu, sisi tuachane naye. Kwa sababu yeye hali ugali wake atrend mpaka kuzungumzia nini? Timu yetu. Unanifahamu eh?
Wewe kama shabiki wa Yanga, baada ya CARLINHOS kuingia uwanjani na kutoa pasi pasi zake na kusababisha goli, hii kwako kama mshabiki imekaje?
Mchezaji mkubwa dada wangu ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa atumie hata dakika 20. Sawa. Na siku zote mzungu alogeki. Hebu sema alogeki. Alogeki. Herufi karibuni 14 hizo. Alogeki. Kwa yule kaingia akaja kuonesha uzungu wake, shughuli imeisha, anakwenda ku Avic Town kutulia na mke wake. Sawa. Mimi nachoomba kitu kimoja mashabiki wa Yanga. Mashabiki na viongozi na baadhi ya wanachama wa Yanga. Tusimfuate mtu mmoja anazungumzia sana Yanga. Sisi tudili na timu yetu, asitutoe kwenye reli. Yule tuachane naye, mtoto sio riziki yule. Tuachane naye kabisa, tuachane naye.
Ndoto za ubingwa bado zipo?
Eh?
Ndoto za ubingwa bado zipo?
Ndoto? Sio ndoto, sisi hatujalala. Yaani ndoto ni mtu aliolala, sisi hatujalala. Sisi ubingwa tunachukua kwa vyovyote vile, ngadu kwa ngadu, mkono kwa mkono mpaka mbinguni, ubingwa tunachukua.
Shukrani.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!